How have you been, ndugu wapenzi watazamaji wa The City Show? Siku ya leo ndani ya nyumba tutakuwa na guest wetu pale, wale ambao wanapenda kutuburudisha pale na gospel, aka nyimbo za kusifu zile za Mungu. Karibu boss wangu. Hapa ni Paloma Gardens, na hii ni The City Show.
Asante sana.
Niambie na safari imekuwaje na kimvua mvua tumekuleta na mvua huku.
Nashukuru safari imekuwa vyema kabisa.
Eh,
Mvua ni baraka.
karibu karibu.
Asante.
Sasa jina la mziki wanakuita nani?
Mimi watu wananiita Esther Mwangu.
Hii Esther Mwangu ya kwako ama wamekupatia?
Hapana, waja nipata ni majina yangu, maanake Esther ni mimi, Mwangu ni mume wangu, baba yangu anaitwa Peter.
Eh.
Sasa ukisoma kwenye kitambulisho ni Esther Peter, lakini ukija kwenye mziki ni Esther Mwangu, maanake yaonekana Mwangu ndo famous sana kumshinda Esther.
Sasa kumbe tusingeuliza tusingejua mengi hapa.
Hapana, usingeuliza usingejua, ingebaki siri tu, ingebaki kujiuliza gizani na usingejua kuendelea nini kabisa.
Eh, yani niambie na safari ya mziki umeanza lini gospel?
Gospel, unajua mimi naweza sema gospel nilianza kitambo, lakini sikuwa na ule muda wa kurekodi muziki.
Mm, mm,
Maana mimi nilichukulia uimbaji wa gospel kama njia moja kumtukuza Mungu.
mm,
Sikuwa nachukulia pale kanisani kama kumtukuza Mungu.
naam.
Hata sikuwa najua kama kuna siku moja naweza kuja kurekodi muziki na nitoe videos.
Mm, mm.
Lakini kwa njia moja ama nyingine nikajikuta kwenye hali nyingine ngumu ya kimaisha. Sasa ile hali ngumu ya kimaisha ikanifanya kuna mtu kando akaona kuwa huyu anaweza mziki, mpaka akani approach, na wewe fulani ushawahi kutaka mbona mimi nimeona wewe ni msanii?
Upate eh, mm,
Naambia hapana, sina muziki.
mm,
Maanake nilikuwa naimba miziki za watu kujifariji na ile hali iliyokuwa na ungumu huo wakati.
mm.
Sasa kumbe ameona msanii ndani yangu, na ndio mpaka leo alinifanya nikamsanii.
Eh, na sasa Esther Mwangu, tukisema Esther Mwangu, amezaliwa wapi?
Yeah.
Maisha yake yani amekulia wapi? Ama tayari alikuwa tu Likoni wa Likoni?
Hapana, Esther Mwangu sio wa Likoni.
Eh,
Esther Mwangu, I'm a person from Cumberland, Machakos County.
yeah. Ah, kwa kina Kalonzo.
Kwa hapana, Alfred Mutua.
Mbona unataka kwa kina Watermelon?
Alfred, hapana, nikisema sasa ni Kalonzo najua that is Kitui County, eh?
Yeah.
And I'm from Machakos County.
Ah, so different counties, yeah, Alfred Mutua.
Alfred Mutua, different counties, eh?
Yeah.
Alfred Mutua.
Mm,
Sasa wazazi wangu wameishi Mombasa, especially Likoni.
mm, mm,
So nikajikuta nimekulia yale mazingira ya huku Likoni, maana hata nilisoma huku ku primary.
mm. Eh, kwa hivyo yeye ni zao la Likoni.
Yeah. Kabisa, nasema chimbuko la Likoni.
Mkamba lakini Mkamba wa Likoni.
Kabisa.
Ah, wewe ndo wa kwanza nakusikia, sijasikia Mkamba wa Likoni.
Ndio sisi sasa. Maanake sasa wajua wazazi wakiwa huku, sisi tumelelewa hapa.
Mm.
Ndio tukubali hivyo nilivyoniita Mkamba wa Likoni, nakubali matokeo.
Eh.
Yeah.
Na saa mara yako ya kwanza umerecord lini officially? Like tukiachia mbali masuala yale ya pambio kule ulianza kanisani kutukuza ile rasmi, sasa umeingia studio umerekodi, ilikuwa mwaka gani?
Kuna rasmi kuingia studio kurekodi muziki was last year 2020 nafikiri early January.
Mm. Ah.
Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza.
And was it sababu ya corona ama kitu gani kilikuforce mpaka ukaenda ukarekodi?
Hapana, si sababu ya corona.
Eh.
Kuna ugumu wa maisha fulani ulinikuta mahali nikajikuta hata sijielewi kuendelea nini. Yaani mwenyewe pia nikabidi hapo ni kumtumainia tu Mungu peke yake. Lakini sasa hii ule wakati na ugumu wa maisha, corona ndo imeingia, nikakuta nimepata nafasi pia kurekodi na ikatokea mpaka leo kabisa.
Mm. And how was the experience ya kurekodi nyimbo hiyo ya kwanza uko studio? Ilikuwa sio mambo yako. Wewe ushazoea church, una ile confidence kuface audience. Vipi sasa umeenda umekuwa madude kwenye masikio? How was that experience?
Basi mimi kwangu hata ile iko tatizo, manake mimi kwanza mi sio mtu wa haya, mi ni mtu wa watu.
Mm. Mm.
Mi naweza kuongea hata mbele ya mamilioni ya watu na sio ni haya.
Ah,
Mi am a very talkative person.
waonaje tukikuchagua women rep?
Sasa sioni ya women rep itakuwa simtukuzi Mungu tena, mimi mtu wa kumtukuza Mungu.
Eh,
Mambo na siasa na Mungu hazingiani bwana.
okay, niambie the experience sasa.
Sasa unakuta ile experience ya zile, mimi kwangu nilichukulia tu kawaida, maanake pia nilikuwa ni kitu niliitwa studio siku hiyo nikaenda akanionyesha.
Mm.
Sasa ile alivyo, si yani kwangu haikuwa kitu kigeni, maanake alikuwa ashanionyesha na akaniambia hichi kazi yake ni nini, kazi yake ni nini.
Naam.
Sasa mimi hata alivyoniweka tu aliniambia kazi yako wewe ni kuimba, hata asumu hujaziona hizi.
Mm.
Wewe imba like hakuna kitu umeona hapa. Chukulieni vitu vya kawaida tu. Na basi mimi kwangu ikawa hivi.
And Hizo vitu ulienda kuimba ama vile ulikuwa ukiimba kanisani na hizo za studio ulikuwa unaandika mwenyewe ama ulikuwa unaandikiwa?
Hapana, mimi muziki yangu naandika mwenyewe kabisa.
Oh, kwa hivyo pia ni mwandishi wa mziki.
Mimi ni mwandishi, tena mwandishi wa muziki, maana yake mimi nyimbo zangu ukuja zenyewe automatic. Naweza lala nikiamka nimeletewa nyimbo mbili usiku, niamke nikae chini niandike nirudi kulala tena.
Vipi, kwani zatoka mbinguni hizi?
Zangu zatoka mbinguni kwa Mungu direct.
And huko kuandika sasa umeanza lini ama imekuja tu hivi hivi 2020 na?
Hallelujah. Muziki kuandika, yani imekuwa kuandika muziki kitambo sana. Kuandika vitu kitambo kitambo, mashairi kuta naandika kitambo miaka mingi. Tangu nikiwa shule. Naweza tu andika shairi kitu jua kitu fulani na wanafunzi kwa shule wanalisoma tu, lakini muziki ndo nilikuwa sijagundua kama naweza kaa ni create kitu muziki peke yake, lakini mashairi nilikuwa naandika sana.
And so far umerekodi videos ngapi kufikia sasa hivi?
Kufikia saa hii niko na videos tatu kabisa, zote zimefanywa na Deka Feelings.
Videos tatu.
Deka Pictures kabisa.
Deka Motion Pictures Limited. The best limited in Mombasa.
Kabisa ni Mombasa, hakuna kama hizo.
Tukiachia limited ya unga tunakuja Deka.
Tunakuja Deka ya pili basi.
Tunaambia nani challenges zimekuwa gani kuenda kurecord, kufanya videos, vipi pesa imekuwa ni shida ama imekuwa rahisi kwako? Hakuna changamoto?
Unajua kiukweli hakuna hata siku utaamka pesa ukute si tatizo. Yaani hata ukimuuliza rais wetu wa Kenya Uhuru Kenyatta, atakwambia pesa zina matatizo. Na yeye ni rais lakini zina matatizo.
Lakini unajua kuna ile mtu anaweza kuna mtu anaweza kula pizza kubwa lakini akakwambia mimi sina fagio sijui nifanyeje. So unapata kule kwengine ni rahisi kutoa pesa, huku kwengine inakuwa ngumu fulani. So wewe kwako imekuwa na urahisi gani kutumia pesa yako kwa mziki?
Sasa unaona hata kila kitu, yani mimi nachukulia kila kitu huku duniani ni kujisacrifice.
Yeah.
Maana hakuna siku utaamka ukute pesa imetosha. Bora tu ujue napangia kitu fulani kwa wakati fulani. Yaani muhimu kujipangilia, lakini pesa hizi tosha hata siku moja. Kabisa kujipangilia ndo kuzuri. Yeah.
Na videos tatu zote umekuwa pesa umetumia kwako, kama umepata support kutoka kwa nani, kwa baba yetu?
Amna, unajua mimi mziki wangu support yangu sana kubwa mume wangu. Sasa sidhani kama yani ukipata mume wangu support kazi zangu sana. Mchungaji wangu pia support kazi zangu. Yeah. Maanake naweza muelezea nikamwambia mchungaji, niko na process ya kurekodi video, nishapata pesa za kulipa videos, pengine na nimelipa venues ama venues sijalipa, na naambia nitaangalia cha kufanya. Sasa at least wakuta supporters wangu wa kusupport kimuziki.
Wanapeana support. Yeah.
Namba 1 ni mume wangu, mbili mchungaji wangu pia support kazi zangu sana.
Na sasa Esther Mwangu yuko na watoto?
Esther Mwangu yuko na watoto mpaka wajukuu kabisa.
Wajukuu. Kwa hivyo Esther si Esther tu, ni Esther Esther.
Hapana, Esther sio Esther tu, ni Esther, Esther wa mama watatu, Esther na mjukuu kabisa.
Okay, sawa. Na inakuwaje ile tuseme watoto na hao wajukuu, kwa mfano wajukuu, nyinyi imba gospel nini, wewe una ka feeling gani unapata?
Yaani ona, yani mimi kwangu hata kwangu, yani kwangu kwanza watoto wangu wanajivunia muziki wa gospel. Unajua ingekuwa nino muziki ya kidunia, mara mama yetu muona TV ni amvaa vile vichupi vyao vile anavyovivaa akifanya muziki, ingekuwa ni kesi tofauti. Lakini mimi wanangu wajivunia, maana hata saa nyingine atakuja naambia mimi nimemwambia teacher wetu angalie muziki wako, afu nikamwambia subscribe, ushaona? Yaani yajivunia mamake ni msanii mpaka anaweza kumwambia mpaka mwalimu wake.
Naam.
Lakini sasa ingekuwa hilo muziki, sidhani kama atakubali kumuonesha mwalimu wake. Lakini sasa gospel, unajua gospel yenyewe pia inaeleweka.
Ni ya kutukuza kiasi.
Na wanangu kabisa, na wanangu pia nimewakuza kwenye maadili ya kidini. Kwa hivyo wanajivunia kazi zangu za muziki, maana yake tunamtukuza Mungu kabisa.
And so far kuna vitu umefaidika na mziki wako wa gospel?
Nashukuru Mungu. Yaani hapo hiyo tu ni neema tu imetosha. Acha tuache hapo. Kabisa.
Vipi, umenunua gari ama ndege?
Tumwachie Mungu. Hiyo tumwachie Mungu mwenyewe anajua siri yetu.
Tuache Mungu hiyo ndege ama?
Siri yetu hiyo.
Okay, sawa, hiyo tu acha tumwachie Mungu kweli.
Tumwachie Mungu. Kabisa.
And labda unaweza kuniambia ni kwa nini hapa Kenya kwa mfano tuna wasanii kama kina Bahati, Willy Paul hawa unapata walianza katika industry ya gospel, umenipata?
Kabisa.
Alafu kwa muda fulani wakachange wakaenda kwa secular. Wewe unaona sababu inaweza kuwa ni nini sana sana?
Unajua kuna naweza sema kuna hiyo, naweza jibu kama naweza kupatia majibu kama mawili ama matatu. Unaona gospel na secular music haziambatani kabisa.
Ni vitu vile tofauti.
Tofauti kabisa.
Esther na Mwangu.
Kabisa. Sasa kama nilivyokuambia, Secular na gospel ni two different things kabisa, vitu vitu tofauti kabisa.
Vitu tofauti, naam.
Alafu ukijikita kwenye gospel music, yafaa pia you choose your friends. Unaona sasa gospel tunamtukuza Mungu. Secular hatumtukuzi Mungu. Ni mziki ya kujibamba wenyewe wanavyosema. Kwa hivyo kama wewe unaimba gospel, pia marafiki zako utakaoandamana nao waandamane kwenye njia ile ile uliokuwa wewe.
Kwa kuwa ya gospel.
Maanake kama hawatakuwa wa gospel, pana mawili hapo. Yeye atakuvuta kwenye upande wako ama wewe umvute kwenye side yake.
Saidi yake.
Sasa hapo ni wewe uamue. Wewe umvute aje kwa gospel music ama wewe akuvute akupeleke kwenye secular music. Sasa hao marafiki yao ndio waliosababisha hao jamaa kujikuta kwenye ile ni
Kwa hivyo nataka kuniambia kina Bahati na Willy Paul ni watu wao wa karibu, marafiki, sio kwa eti gospel ladha iko na maisha magumu ama.
Hapana, mimi sisema gospel iko na maisha magumu. Unajua kwanza kitu kama wokovu, eh? Gospel ndio maana wokovu. The moment wewe umeamua kufanya muziki mengine, that means umeamua kuacha wokovu. Sasa maybe aliona alijikuta ule wokovu ameuacha akajikuta kwenye ile ama pengine ilikuwa ni maamuzi yake ya kuacha gospel ingie kwenye ile muziki. Hiyo siwezi kuingilia kwa uzaidi, lakini naona ni maamuzi ya mtu mwenyewe binafsi kufanya.
Na vipi, kwa hiyo hakuna siku tutamwona Esther Mwangu ameswitch amekuja kwa secular?
Yeah. Sasa na uzee wangu huu ninge kwa secular itakuwaje? Hiyo ngumu, haiwezekani kabisa.
Kando na uzee usiwe sababu. Sasa ushapiga makeup yako pale, umerudi under 18, huwezi rudi kwa secular.
Noma. Hapana. Oh. Siwezi rudi, siwezi fanya gospel, siwezi fanya secular music kabisa. Mimi ni gospel mpaka kieleweke.
Naam, na Esther Mwangu katika safari yake kuanzia ile 2020 mpaka sasa hivi tuko 2021, ashawahi kukata tamaa kwa gospel?
Hata wala sijaifikiria, sioni nikifikiria wazo kama hilo.
Na unadhani ni kwa nini wale wengine wanakata tamaa?
Kwa mi nikiulizwa kwa nini mtu anakaa tamaa, mi naweza sema amwamini Mungu wake, lakini mtu kama mimi sasa namwamini Mungu wangu. Mi gospel ninao mpaka kieleweke.
Naam.
Maanake mimi nina imani na Mungu wangu. Najua hakuna jambo ambalo linaweza mshinda yeye kabisa.
Na kwa kama tupige tu mahesabu ya faster faster, kwa miaka kama 4 Esther Mwangu, yani mahesabu yake atakawe Esther gani kwenye gospel?
Yani kwa miaka kama 4 6 mwangu kwenye gospel, basi itakuwa ulimwengu mzima umemjua Yesu ni nani. Huu ulimwengu utakuwa umejua, yani umejua kama kuna Mungu anaweza kuinua mtu from zero to a hero kabisa.
Na ma role model wako, vielelezo wale unawatazamia katika industry ya gospel ni kina nani?
Mimi kwenye industry ya gospel yani kuna watu wawili watatu hivi wani nawatazamia sana. Kuna huyu Madam Christina Shusho kutoka TZ.
Namuona.
Namtazamia sana. Yani yule mama mimi nikimuona nataka usanii wangu uwe kama wa kwake. Pana huku tukisema Kenya, nikirudi Kenya basi kuna huu Florence Mureithi. Natazamia muziki wangu uwe kama yeye, maana yule mama ni mchungaji kabisa.
Oh, na mbona hujamwangalia Rose Muhando? Amekukosea?
Mimi Rose Muhando sina haja nikosa, sina bifu naye. Lakini sasa mimi napenda muziki wangu kama Christina Shusho. Napenda niwe kama yeye.
Oh, Rose Muhando hujawahi kumpenda kabisa?
Sasa sijawahi kumpenda, hata muziki yake mimi husikiliza, lakini sasa wajua kila yani wanaacha nikwambie, kila mtu mwenyewe ana chaguo lake la moyo wake. Sasa mimi moyo wangu mimi hupenda muziki wangu niwe kama Shusho, sijapenda kwa kama Rose Muhando. Sawa ni mkali, najua ni mkali Rose Muhando ni malkia wa Injili najua, lakini mimi sijapenda niwe kama yeye.
Yaani hujapenda Mungu alinena na Musa hicho kiatu kivue, hukupenda?
Hapana, sasa sijapenda, napenda muziki wake lakini sipendi kwa kama yeye. Mimi napenda niwe Esther kama mimi, lakini model wangu napenda niige nyayo za Christina Shusho. Napenda hivyo.
And
Sasa simpendi, nampenda, lakini sasa chaguo la moyo wangu kwa kama nyanja za Christina Shusho.
shukran. Esther, gospel yalipa?
Tena sana, yani bora kumwamini Mungu. Muziki
Nikiweka mtu wa KPA pale Kenya Ports Authority na mtu wa gospel, nani hapo tajiri?
atakwambia basi wa gospel ni tajiri. Unajua kuna ile dhana ya Kiafrika, msanii wote ana pesa. Yaani wanaona sasa hivi nikipita njiani sina hata kama mfukoni sina hata pesa, mtu akiniona, ni Yesu yule msanii ana pesa. Sasa mtu anachukua, yani kuna hiyo mentality ya kuwa msanii ana pesa. Kwa hivyo hakuna tatizo, wacha tumwamini Mungu, pesa zinakuja, ziko njiani zaja.
Basi na mimi nitaacha interview ninge kwenye gospel.
Uingie kwenye gospel. Wakaribishwa, karibu sana.
Na kufikia sasa hivi Esther, pengine umekuwa katika shows ngapi kupiga show kama msanii wa gospel?
Nyingi tu.
Nyingi.
Zafika 5.
Hata zaidi ya tano. Unajua ni vile sahii shows zimebaniwa. Lakini sasa unajikuta misanii ya gospel sahii imebaki, miziki ya gospel imebaki makanisani. Sasa kutomea waitwa church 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 church, lakini sahii huwezi fanya miziki ya nje mpaka serikali itakavyokubali kufanya shows za nje. Maanake wana shows za gospel ni crusades na sasa haziruhusiwi. Kwa hivyo huwezi fanya kabisa.
Kutakana watu wengi.
Kutakiwa na watu wengi.
Na show unazopiga zinakuwa nyingi ni za kuvolunteer, unajitolea ama unalipwa?
Ona mimi kikweli shows zangu, yani show ambayo sio kuvolunteer ni moja tu peke yake. Lakini sasa wajua wengine wanakupigia simu wanakuita. Sasa ni wewe tu unawaambia kwa vile ni kanisani, mimi nitawacha tu nimtukuze Mungu. Una sare mwenyewe.
Naam.
Na maana hata ukiangalia pengine kanisa pia halina pesa vile. Sasa unakuta wacha tu ni kumtukuza tu Mungu.
Naam.
At least akikuita show ya nje ndio unaweza kumwambia nataka kulipwa kiwango fulani. Lakini kama ni kanisani, huwezi lipisha kanisani. Kwa sababu wewe ni Mungu unatumikia, ama ni pesa unatafuta.
Naam.
Kabisa.
Pesa kubwa kabisa ambayo umepata katika gospel, tuseme shows, ama pesa kubwa kabisa uliopata ni pesa ngapi?
Siri yangu hiyo, siwezi weka hadharani.
Siri yako. Basi kama unataka kutuambia kubwa, tuambie ndogo kabisa.
Ndogo kabisa, sadaka.
Sadaka. Yaani hizo pia utakutuambia.
Sadaka.
Basi mahali ambapo umevolunteer sana ni wapi? Kanisa gani pengine wapi?
Ambao ni volunteer. Maka wajua mimi siwezi sema niko volunteer, maana kanisani mimi kama kwangu nyumbani.
Basi tuambie kuhusu hii pesa.
Sasa sija volunteer.
Volunteer pia utaki nayo. Basi tuambie ile pesa kidogo tu.
Sasa siwezi taja kanisa tili kanisa hili nilikuwa nikaimba nika volunteer, hapana.
Basi angalia. Basi tudanganye, wadanganye mambo angalia The City Show.
Siwezi kuwadanganya. Pesa ndogo ambayo kushika sadaka. Sadaka 100.
Na sawa, sawa. Esther, una kitu gani cha kumwambia yule mwanamke ambaye yuko pale labda anataka naye pia kuingia katika industry ya gospel, unaweza mshauri kitu gani?
Yes. Yaani wewe mwanamke hapo nje unataka kuingia kwenye show ya, unataka kuingia kwenye nyanza ya muziki wa gospel.
Show yangu sitaki mtu aingie, nataka subscribe, nataka kwenye gospel.
Anataka ingia kwenye gospel.
Naam.
Anataka kuingia kwenye ukumbi wa kumtukuza Mungu, gospel music.
Naam.
Kitu cha kwanza ajitambue ni nani. Cha pili amjue Mungu wake. Cha tatu ajue anataka nini kwenye hiyo gospel. Maana unajua hii industry ya muziki ni ngumu. Sasa hivyo vitu usipoviweka kwenye maana, basi utaona muziki umekuwa mgumu.
Na vipi kuvaa mask sio lazima huko kwenye hiyo industry?
Wapi huko? Kuvaa mask lazima. Kuvaa mask lazima kwenye industry ya muziki wa gospel. Maana sasa unakuta unaona nikisema hivyo namaanisha unajua kuna vitu vingi kwenye ona msanii, mtu akikuona msanii anakuelewa kivingine.
Naam.
Sasa ni wewe ujue mimi kwenye hii gospel mimi natafuta kitu gani? Ni Mungu watukuza, ni pesa watafuta, ama ni mambo yako unataka kutimiza?
Naam.
Unataka tegemea unatafuta nini? Hapo ndo utakuwa mwanzo wako wa kujiwekea maski mwenyewe bila ruru kusema kabisa.
Sawa, naam. Na Esther Mwangu, mimi nimekuona wewe katika YouTube, Instagram, yani namaanisha social media handle zako nimekuona.
Kabisa.
Kitu gani strange sasa umekutana nacho kule kama mama, mwanamke wa gospel? Kitu gani strange umekutana nacho tukisema upande wa comments? Unajua kuna watu sio, kuna watu na viatu, tunaelewa.
Kabisa, nakuelewa sana.
Naam,
Sasa ona changamoto ya kwanza social media. Kuna mtu ataona, so unaona sasa umefungua kama YouTube channel eh?
Naam.
Namba zako ziko pale. Majina yako yako pale. Sasa tunajisikia tu kupiga simu hata saa 9 za usiku. Ni nani? Mimi nimeona mziki wako YouTube eh. Mimi nataka kuona huyu mwanamke mrembo nimeona kwa video, ushaona?
Naam.
Vitu kama vile lazima utapambana nazo.
Ah, sawa.
Kabisa. Ukirudi kwa social media nyingine, yaani zile comment unapata pale, yaani mtu yeye hajaona msanii wa Injili, hajaona mama, yeye ameona mrembo anaweza kumwaga kwa mke wake, ameona wife material, ushaona?
Naam. Wife material.
Sasa vile vitu vipo tunapambana navyo.
Okay, naam. Na umesema kuna issue kama ile unapiga simu za saa za usiku. So obvious kuna wanawake wanapiga, kuna wanaume. So mjomba anasemaje kwa mfano mwanaume amepiga kama hivyo?
Tena sasa wacha
Kuna kwa na trust gani kuwa ni kazi yani?
Tena unaona sasa, unaona wacha sasa hata wanawake. Mimi sipendi kudanganya, maanake yani unakuta mwanamke akikupigia simu, yeye ana nia nzuri tu. Lakini mwanamke akikupigia simu ameona ile video pale, akaona ule mrembo pale anamtaka.
Naam.
Yeye akipiga simu hata apigi kwa sababu ya muziki. Yeye amepika vitu vyake kwenye akili mpaka vimeiva. Sasa anafikiria nitavipakuaje?
Naam.
Anachukua kijisimu chake iwapiga. Sasa saa nyingine unakuta ni changamoto, yani I say ni challenge kweli kweli. Maanake wewe unaweza kukula ngumi mbili tatu hapa sasa hivi mara hiyo hiyo.
Naam.
Lakini sasa Nashukuru Mungu mimi kale kanema unibebanga, yani ni kama anaelewelewa hivi, ananiangalia tu, wewe siku yako itafika.
Naam.
Tunaachia hapo, siku yako itafika, haijafika bado.
Naam, mpenzi mtazamaji wa The City Show, huyo ni Esther Mwangu, yule malkia wa gospel tunaweza sema Mombasa, na kwa muda fulani atakuwa wa dunia nzima. Tunaenda katika mapumziko mafupi kidogo, Esther Mwangu achanganye mate na soda pale, alafu tutarudi.
Kabisa. Sawa sawa sawa.
Paloma Gardens, the perfect place to be.
Nimekuona we ni mchangamfu, yani kiasi fulani uchangamfu fulani. Vipi, kuna uraibu watumia ama ni nature hiyo?
Hapana, hiyo ni nature yangu kabisa.
Shule huko noisemakers kabisa.
Tena basi shule mimi nilikuwa prefect kabisa, ilikuwa siongeagi mimi, yani mimi sio mwongeaji, mimi huongea ikinibidi kabisa.
Prefect. Muogope Mungu.
Namwogopa Mungu kabisa.
Ama ulikuwa piga kelele alafu waandika wenzako hujiandiki?
Hapana, mimi yani kuactive nature yangu, sina uraibu wala nini. Sema ile mama yeye alikuja hapa amechangamka, tukadhani pengine amvuta bangi.
Naam.
Haya, hamna kitu kama hiyo. Yesu peke yake ametosha hapa.
Sawa, kama Esther Mwangu asingekuwa gospel artist, kitu gani chengine labda angekuwa anafanya?
Basi mwanahabari ama comedian, mtu wa kuchekesha watu.
Mwanahabari. Mwanahabari ama comedian?
Ama mtu wa kuchekesha watu. Maanake sasa si unajua habari na uchekeshaji zinaandamana kabisa, ndio na shangazi yake.
Ambaye ni mandugu mtu na shangazi yake.
Basi kama singekuwa gospel artist ingekuwa hivyo, nichekeshe watu.
Na and apart from gospel, kuna side hustle nyingine ama gospel ndio maisha yako?
Hapana, sasa gospel pengine miaka hiyo ndio itakuwa swali langu peke yake. Lakini kwa sasa hii mpaka tujitume bwana kabisa.
Basi nishapata jibu lile la pesa kubwa ambayo Esther Mwangu amepata jibu, nishalipata.
Kabisa.
Sasa gospel ndio nimeamini ndio side hustle.
Hamna. Gospel ndo ya kwanza, hizo nyingine zimefuata.
Naam, na unashauri nini watazamaji wa The City Show ambao labda wanataka ushauri kutoka kwako? Sio mama pekee, kuna vijana, kuna watu katika jamii wenye wanahitaji ushauri wako, unaweza kupatia ushauri gani?
Unajua ukipatia mtu ushauri mpaka ujue wampatia ushauri kuhusu nini. Lakini ushauri ambao mimi naweza patia mtu, yani wa kwanza ambao unaweza kusaidia kwanza, muogope Mungu kabisa.
Nikiuliza muogope Mungu.
Ndio ushauri wa kwanza naweza patia mtu, kumuogopa Mungu. Kama wewe Muislamu, piga sala zako mara 5 kwa siku.
Naam.
Kama wewe Mkristo, mtafute Mungu wako kwa udi na uvumba. Ikiwezekana funga, omba, mtafute Mungu.
Nasikia.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mufunge muombe.
Kabisa. Na kama wewe Muislamu mara 5 usisikose.
Naam.
Kama sivyo jehanamu utafika.
Na kuhusiana na kukata matumaini, ku give up, unawashauri nini?
Yaani kwa hii maisha ukimwamini Mungu huwezi ku give up. Yaani ukimjua Mungu wako uwezo ule anaweza kufanya, huwezi give up. Lakini sasa kama wewe una imani na Mungu wako, kama mjui Mungu wako vizuri, uta give up haraka.
Naam.
Unajua si yani, unajua mtu akikuona anaweza kuona mtu a perfect person. Hata sisi ufikia mahali ukasema lakini hapa hii nimefika hii peke yangu mimi kama Esther siwezi kabisa.
Naam.
Hii mpaka Mungu aingilie kati.
Naam. Naam.
Sasa hapo ndipo unapopata nguvu ya Mungu wako. Maana yake Mungu yeye pale unaona kama wewe umeshindwa, yeye ndio uanzia hapo kabisa.
Naam. Unajua alikuwa bado kidogo pia mimi ni give up, lakini kwa sababu Esther Mwangu amenishauri, wacha tu ni lockdown. Na kwenye mitandao ya kijamii wanakupata na jina gani?
Kabisa.
Wale ambao hawakujui, mimi nakujua.
Esther Mwangu kabisa. Wewe wanijua.
Mimi jirani yako. Wala hawakujua nakupata kama nani?
Sasa mimi ukitaka kunitafuta kwenye mitandao ya kijamii, ukitafuta Esther Mwangu unanipata FB kote, Esther Mwangu unanipata kabisa.
Naam. Na mtu akitaka kufanya kazi na wewe, anakufuata wewe direct ama kuna management ama anamfuata mjomba?
Hapana, mimi mtu akitaka kufanya kazi na mimi ananitafuta mimi mwenyewe direct. Nitaona kazi zake, nitazisikiliza, nitamwangalia mtu mwenyewe ni mtu aina gani.
Naam. Naam.
Nikimuona basi imani yake na mimi zinaandamana, basi nitafanya kazi naye.
Naam.
Lakini nikiona imani zake na zangu haziandamani, basi itakuwa ngumu kufanya kazi naye kabisa.
Naam. Sasa utaangalia ile kamera pale, wakumbushe wa subscribe kwenye channel yako ya YouTube, ile pale. Unajua nimeweza kuangalia huko nasikia njaa. Utaangalia ile pale, utaambiwa subscribe kwenye channel yako Esther Mwangu na Deka Motion Pictures. Wasisahau kuweka subscribe pale. Kamera yako ile pale.
Oh, sawa.
Naam.
Wapenzi watazamaji wetu wa kipindi chetu cha siku hii ya leo, ukinitafuta kwenye YouTube channel yangu ni Esther Mwangu, angalia kazi zangu, Video safi kabisa kutoka Deka Motion Pictures.
Naam.
Subscribe kwenye channel yangu, tafuta Deka Motion Pictures, pia wako na account yao pale. Subscribe, tuinue kama jirani zenu, tuinueni kama wapenzi, kama mashabiki wetu wapendwa, tunawapenda sana. Love you guys.
Love you, love you four times. Naam, shukran ndugu mpenzi mtazamaji ambaye umeweza kuwa na sisi sambamba mpaka tumeweza kutamatisha kipindi chetu cha The City Show ndani ya Paloma Gardens. Usisahau nyuma ya kamera tupo na Rihanna. Samani, tupo na AMSO Martial, kiboko wa lensi, daktari wa kamera.
Maisha yangu ni wewe, uzima wangu ni wewe, uhai wangu ni wewe, Yesu msaada wangu. Ni wewe Yesu, ni wewe. Ah, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, wewe chaguo langu. Ni wewe Yesu, ni wewe. Ah, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, wewe chaguo.
Paloma Gardens, the perfect place to be.